Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na uongozi wa Dar es Salaam Young Africans umeweka wazi kwamba kuelekea kwenye mchezo wao wa kombe la shirikisho dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, wataipiga Simba kwenye mshono ambao waliushona walipokutana katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kwamba Julai 3 uwanja wa Mkapa ubao ulisoma Simba 0 Yanga 1. Ulikuwa ni mchezo wa ligi kuu na mfungaji akiwa ni Zawadi Mauya mnamo dakika ya 12 kipindi cha kwanza, na baada ya Simba kuchaji Yanga wakapaki basi kulinda ushindi wao kwa dakika 78 na wakafanikiwa kuibuka na pointi tatu muhimu katika mchezo huo wa ligi kuu Tanzania bara. Sasa wanakwenda kukutana tena kwenye mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho uwanja wa Lake Tanganyika huko Kigoma Julai 25. Huku Yanga wakiwa na kumbukumbu ya kuchapa magoli 4-1 katika michuano hiyo msimu uliopita katika hatua ya nusu fainali na kutolewa mashindanoni na wekundu hao wa Msimbazi Simba Sports Club. Afisa mhamasishaji wa Dar es Salaam Young Africans Antonio Nugaz alisema kuwa wanakwenda kuwapiga wapinzani wao pale pale kwenye mshono. Tulikutana nao uwanja wa Mkapa bila wachezaji wenye majina, tukaamua mchezo kupitia Zawadi Mauya. Sasa tunakwenda kuwapiga pale pale kwenye mshono. Hamna namna, sisi hatusemi sana ila tunatenda. Tunajivunia mashabiki wetu ambao wapo pamoja nasi kila wakati. Wadhamini wetu GSM pamoja na kazi kubwa ambayo inafanywa na waandishi wa habari kufikisha taarifa. Basi tukutane Kigoma, alisema Antonio Nugaz kwa majigambo. Simba wanataka kuendeleza kisasi na kuendeleza rekodi ya kuwafunga Yanga katika michuano hiyo ya Azam Sports Federation Cup. Tusubiri tarehe 25 tuzijue mbivu na mbichi, kwani Simba wanadai kwamba Yanga waliwaotea ligi kuu, sasa wanaenda Kigoma kuwaonesha, huku mzee Mpili akijinadi kuwa alishamaliza mchezo wa Kigoma. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.